Yap. Ni wakati mwingine tena katika kipindi chetu cha Inside ukiwa na mimi Senko aka Jogoo Farasi Mweupe ambaye anakuletea habari kemkem na habari nyingi sana kutoka kwa wasanii. Basi katika kipindi chetu cha Inside tunaweza kufahamu kwamba ni nani na anafanya katika sanaa ya aina gani. Basi leo tutakuwa na msanii mmoja ambaye sasa hivi ukifuatilia katika mitandao ya kijamii anakuja vizuri sana kutoka kanda ya Ziwa na Tanzania nzima. Ana si mwingine anaitwa JBoyTiger. Bwana, ukifuatilia sana katika mitandao ya kijamii YouTube wapi, yuko vizuri na anafanya vizuri sana. Kwa hiyo kazi inabaki ni sisi kwetu tu kuelewa kwamba nini tunafanya, tunapataje mziki mzuri kutoka kwake. Uongo Mr. Tiger?
Yeah.
Bwana Tiger, unajua mziki wa sasa hivi umebadilika sana hasa kanda ya Ziwa.
Yeah.
Na ila sasa kwa haraka haraka tu mashabiki wako pale tutaka wajue kwamba mziki umeuanza mwaka gani, yani na kilichokufanya wewe uingie kwenye game hili la Bongo Flava.
Mziki, kifupi mziki nimeanza, yani official kabisa, nimeanza 2017.
Yeah. 17.
Ya 17, 17, 18, 19, 20.
Yeah.
Yani kama na miaka 4, ila hiyo nilikuwa bado katika harakati, nilikuwa bado sijaingia ile kabisa, lakini katika harakati, maana nilikuwa bado nasoma, nilikuwa bado niko chuo.
Okay.
Kwa hiyo kuna mambo yakawa yanaingiliana hapa na pale, sikuanza zamani sana, ila kwa ajili ya kuandaandaa mazingira ndo nikawa nimeanza official.
Okay.
Yeah.
Unajua kwenye mziki kuna kitu kimoja ambacho kwamba kuna mtu paka kuingia kwenye kitu kama mziki au tuseme mpira nini, kuna yule modo ambaye anakuvutia wewe paka anasababisha kwamba wewe uingie kwenye game.
Mm.
Nani huyo msanii gani alikuvutia wewe ukajikuta unaingia kwenye mziki?
Mm. Na najua mimi sanaa nimeipenda tokea nilikuwa mdogo sana.
Yes.
Yaani mimi nitokea nilikuwa na miaka 10.
Ndio.
10 so nilikuwa na mama pembeni, so ananisikia naimba hizo, unaweza ukasikia hata nyimbo ya Kihindi umeimba labda Shalkani ya nani sio ya nini.
Okay. Yeah.
Yaani unakuwa mzee, nilikuwa naangalia movie za kina Sandeo, za kina so unakuta vile vimaneno fulani unakuwa na vikalili kalili, ila unakuwa uelewi yani.
Na za Kihindi ulikuwa unaziweza? Yeah, okay.
Yaani unakuta unapenda enzi hizo kina Mr Nice.
Okay.
So yani sasa nikajikuta kama napenda mziki yani sana, na mimi nikajikuta naimba sana.
Yeah.
Kwa hiyo nilitokea tu, sio kwamba ilitokea kwamba nimemuiga sijui au nimetokea kumpenda msanii fulani na mimi nikaamua niingie, ila ni kitu ambacho nilikuwa nakiweza, sikuiga mtu wala role model hivyo yani. Ila ni mimi kama mimi niamua kuingia tu yani.
Okay.
Ya, kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda.
Safari ya music huwaga ni ngumu sana, ina changamoto nyingi. Umeanza muziki ukiwa unasoma nini na ulikuwa uko na maza tu.
Mm, yeah.
Kuna ile changamoto ya kusema kwamba natamani sana niingie studio.
Mm.
Yaani, mwanangu, yani mimi siku nikiingia studio, hiyo inakuwa ni kwa wasanii wote.
Da.
Kuna wakati mwingine unaweza kuwa unashinda studio lakini upati nafasi ya kurekodi.
Asilimia kubwa.
Vipi kwa upande wako wewe ilikuwaje kuwaje?
Da, yaani mimi kiukweli hiyo issue ilikuwa inanisumbua sana kwa sababu najua hata kama ulikuwa unaimba kuna ile unawaza, unaweza ukamwona labda mtu fulani. Ah, kwanza nilikuwa nachukuaga ni kitu kikubwa sana.
Studio.
Yaani mpaka uingie studio yani labda umeaminika sana, yani labda unaimba, yani kuna vitu yani unavyo, yani mpaka nilikuwaga sometime naogopa.
Yaani noma uoga wa kuogopa maproducer nini?
Ila yani maproducer, yani ukimwangalia tu jamani kakaa pale kwenye vinanda kwenye nini, alafu mwisho siku wanaweza kukwambia kama unaimba basi piga freestyle hapa, kama uwezi freestyle nikupe biti kafanye mazoezi.
Tuimbie kidogo.
Na ukirudi pale studio umesema unajiaminia, ila anakwambia bado, karudi tena.
Mazoezi ya bado.
Kwa unakuta yani vile vitu vilikuwa vinanitia changamoto kubwa sana. Alafu pia isitoshe na pesa pia, si unajua unakuta muda ule uko bado unasoma, huwezi kwenda kumwambia labda mzee nini, baba nisaidie hela ya kurekodi, inakuwa ni ngumu kwa mzazi.
Okay. Kwenye mziki kuna changamoto nyingi sana, japo huwa hazifanani.
Yeah.
Vipi, kuna changamoto gani sasa hivi? Kuna jamaa ambaye yoyote ambaye anatia support katika mziki wako tofauti na bi mkubwa alikuwa akikupa support au na harakati zako wewe mwenyewe?
Asilimia kubwa katika changamoto tunazozipata au pia mtu anayetia support kubwa ni sisi wenyewe vijana. Kama mimi niko na Mr. Mapromo, ndo ni mtu ya Mr.
Yeah, okay, uko na Mr. Mapromo ndo kama manager.
Ya ni mtu ambaye ananisimamia, tunasaidiana hapa na pale kuinuana kama vijana.
Okay.
Ya tunachopata kidogo tunawekeza kwenye mziki, tunachopata kidogo hivyo yani kitu kidogo ya tunakuwa tunachangia katika mziki na ili mziki uweze kukua kuwa mkubwa.
Okay. I see.
Kwa hiyo sisi ni watu ambao tunajaribu kusikilizana na kuinuana. Najua mimi nahisiki katika mafanikio kuna watu nyuma.
Ya, huwezi kwenda hivi hivi mwenyewe, hata kama unasoma unafaulu, ila kuna wazazi walichangia ada, walifanya vitu vikubwa sana kwako mpaka ufaulu, wakupe madaftari, wakupe nini, kila kitu.
Ndio.
Kwa hiyo ndo maana naamini mpaka sasa hivi kwenye mziki wangu kitu Mapromo ndo mtu ambaye tunachangia kile kidogo ambacho tunakuwa nacho, tunajiweza nacho, tunaingiza kwenye mziki, tunafanya. Ya, so kivile, ila ni mtu ambaye tunapambana tu mimi na Mapromo ya.
Okay. Mimi nimeona kazi na nimeona mauwezo uko vizuri.
Yeah.
Kabla ya Mapromo kuungana na wewe na kutia support zake nini mpaka mnapofikia hapa, mwanzoni ulikuwa unapita katika harakati gani sasa tofauti na bi mkubwa?
Najua bana, mwanzoni mimi kiukweli nimemaliza chuo nikawa nimeenda Dar field. Nimekaa sana Dar miezi mitatu.
Okay.
Katika kukaa kule sasa, unajua ile unaweza ukaenda studio nini ukafanya fanya, labda unaambia bana mimi naimba. Sasa kuna support ambazo mimi nilikuwa na babangu mdogo mmoja ambaye yuko Tanga kwenye kiwanda cha maziwa ya Tanga Fresh.
Okay.
Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anatia chochote kidogo, bana, najua uwezo wako hivi na hivi, tunaweza tukafika mbili tatu, nikakuinua hivi na hivi dayo. Lakini nilikuwa bado sijamaliza masomo yangu vizuri. Umeona? Kwa hiyo nilivyorudi huku nikawa tena time ya kwenda Dar es Salaam ikawa imekata. Umeona? Kwa hiyo mimi mzazi wangu sasa akiona nina kitu, alafu labda narekodi track mbili kadhaa, anasema da, najua kuna ile mzazi lazima atoe support, anayeelewa lakini.
Okay. Yes. Yeah.
Kwa hiyo mzazi wangu akaamua bana, tukae chini, mimi nitakusaidia hapa nitakapoweza. Nitakusaidia chochote hapa nitakapoweza. Lakini nitakapokuwa sijaweza, labda sina uwezo huo, basi ila nitakusaidia kitu nitakachokuwa nacho.
Okay, good sana.
Umeona?
Hiyo ilikuwa inapendeza.
Kwa hiyo hivyo namshukuru Mwenyezi Mungu, mamangu ndo alikuwa ananitia moyo sana. Kwa hiyo ya hiyo ndo support ambayo, lakini ilikuwa back the day ni zile tu, yani unafanya unasoma skuli ila mpaka uchange change ndio ingie studio, ila ile kuonekana sasa official ilikuwa bado, hela ilikuwa bado, mtonyo ulikuwa hujakaa sawa.
Sawa sawa. Okay. Okay. Okay, na kwa sasa hivi unajua mziki umekuwa na wasanii wengi.
Yeah.
Yaani kuna tuseme sijui kuna wasanii, kuna watu wengine wanajiita wanamuziki nini. Au na wewe ni msanii tu sio mwanamuziki?
Mimi ni mwanamuziki, alafu mimi yani useme sanaa inabeba vitu vingi.
Yes.
Yeah, mimi ni msanii pia ni mwanamuziki.
Yes, mwanamuziki.
Kwanza inaanza mwanamuziki afu ni msanii.
Yes, afu kuja msanii. Yeah.
Yeah, najua msanii lazima uwe entertainer.
Good.
Yeah, yani msanii huwa na vitu vingi sana vya muonekano, alafu pia hata wale unapopita sehemu wana attention na wewe.
Yes. Yeah, wewe good.
Yani kukuluku, kukuona, yani wewe kama watu tofauti.
Wewe wana mapokeo. Yeah.
Yani mtu anakuona tu anaona kama mtu ametoka wapi, lakini wote mnakuwa ni binadamu.
Yeah.
Yeah, hiyo hicho kitu ni kitu kikubwa. Yani msanii lazima uwe hivyo. Cha kwanza uwe mwanamuziki, pili usanii, ujue kisanaa.
Yes. Yes, huwa na signal yako ambayo mtu akikuona anajua yes, huyu ni Tiger.
Yeah. Yeah, huyu ni mtu fulani. Yeah.
Yeah, okay. Hata katika uimbaji.
Yeah.
Bwana, mnajifunza mengi sana kupita kwa Tiger. Unajua wasanii wengi kweli wanakuwa different na kazi wanazokuwa wanazifanya.
Yeah.
Yaani hatimaye wanakuwa wanatumia nguvu nyingi sana kujibrandi wakati kumbe wana uwezo wa kufanya vitu fulani tu kisanii na mambo yakakaa vizuri.
Yeah. Yeah.
Labda mashabiki wanaokuangalia na kukufuatilia katika channel yetu hii ya BVP, unawaambia nini na wajiandae kupokea vitu gani vikali zaidi?
Mimi mashabiki zangu tu nawaomba sapoti sana. Yani kuna mambo makubwa sana ambayo ninayaandaa na ni makubwa makubwa zaidi na kuleta mapinduzi makubwa sana katika mziki wa Rock City, mziki wa Mwanza, na kufika mbali na hata nje ya nchi yetu hii, mataifa makubwa huko, na malengo makubwa sana.
Yes. Good. Yes.
Cha msingi huwa ni support yao, bila wao siwezi kufika popote. Ya au wenyewe media support, hata pia na mashabiki, watu tofauti tofauti wanaoniangalia sasa hivi na wanaonisupport, au ndo kila kitu katika muziki wangu.
Okay.
Kwa hiyo mimi mambo mengi sana nimewaandalia, mengi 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 sana, tena makubwa.
Sawa. Na wakitaka kukupata zaidi kwenye mitandao ya kijamii?
Kunipata kwenye mitandao ya kijamii, Instagram natumia JBoyTiger, ukija Twitter JBoyTiger, ila YouTube tu pale unanipata kwa JBoy R&B.
Okay. Yes. Okay. Na tunatarajia kwamba baada ya huu muda wa janga ambalo limetukuta duniani hapa mpaka hata kwenye taifa letu la corona likiwa limepotea, tunategemea kwamba kupatapata show burudani kibao.
JBoy. Yeah. Yeah. Yeah.
Unajua kuna watu wengine labda anataka nimemkubali sana kijana kwa nyimbo yake, nataka tufanye naye, tuingie mkataba wa kufanya kazi, labda kazi za show nini, anaweza akakupata kwa namba gani au labda afanyeje ili aweze kukupata, muweze kuconfirm na kuweza kufanya mambo.
Yeah. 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 Yeah.
Unajua muziki na show, labda anaweza akafanya akatumia njia gani ili
Yeah, ni kweli, ni kweli. Yeah, mimi kunipata tu pale, cha msingi wewe ingia tu kwenye Instagram yangu.
Instagram yangu pale nimekutajia JBoyTiger.
Yes.
Utakutana pale, ukiingia kwenye profile yangu utakutana na email.
Okay.
Wewe ni DM pale au ingia kwenye DM ya Instagram ni DM ya hapo utalipata.
Okay. Bwana, umesikia jinsi anavyoweza kupatikana Mr. Tiger, J Boy Tiger.
Yeah.
Bwana msanii anajielewa, anajitambua, uwezo wake mmeuona na uwezo wake ni mkubwa. Cha msingi ni kutia tu support ili mziki wa Mwanza uzidi kusonga mbele. Mambo mengine tunapotezea, lakini swala zima kazi kwanza, mziki. Mziki wa Mwanza wa kanda ziwa uzidi kusonga mbele.
Yeah.
Bwana J Tiger ukimuona wenyewe unakubali, au sio?
Yeah.
Na kazi zake umeziona, kazi nyingi sana kama alivyokuelekeza kwenye mitandao ya kijamii, unaweza ukafuatilia na ukapata ngoma zake kali tu.
Yeah.
Na ametuambia kwamba ametoa ahadi yake kwamba kama sijakosea kusema kwamba tujiandae kupokea mipini juu, mpini juu mpini wakiwa na mtaalamu Maplomo.
Yeah. Yeah. Ya pini, yani mambo juu ya mambo ya promo.
Bwana, tulikuwa na J Tiger Boy hapa. Kumbuka mimi ni Senko aka Jogoo Farasi Mweupe. Wakati mwingine hapa ni kama nyumbani kwao, atakapokuwa akileta kazi nyingine kali nyingine kama hiyo cheza naye, basi tutakuwa naye. Bwana J Star, la mwisho la kuambia J Tiger, la kuambia watazamaji.
Je, na yani mimi shabiki zangu tu nawaomba tu support na kuniamini na naomba dhamana kwao. Yani na vitu vikubwa sana vya kufanya na kuniamini, ili mradi tudondoka pale kwenye YouTube yangu.
Yes.
Andika tu JBoy R&B utapata ngoma yangu. Pia usisahau kusubscribe kupata update nzuri kutoka kwangu na mangoma makali makali makali. So naamini ni chakula kwako, hii ni ladha na ukupa sasa utaipata kule.
Haina shida bwana. Tulikuwa na J Boy Tiger. Wakati mwingine tena tutakapokuwa kwenye kipindi cha Inside, basi tutacheki mambo mengi sana kemkem na burudani, lakini sikuachi vivi na kuacha na bonge la ngoma la ucheza naye la J Boy Tiger ili uendelee kuenjoy. Mpaka wakati mwingine tena, ulikuwa na mimi Senko aka Jogoo Farasi Mweupe. Asante.